Kipekee kabisa nipende kupongeza serikali chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi hii ambayo inaendelea kufanyika, na nimtie moyo, anaandika historia kubwa ambayo Tanzania na dunia nzima watamkumbuka. Leo tunakumbuka Wajerumani walijenga reli miaka 100 iliyopita. Sasa tumepata Mtanzania ambaye anajenga reli ambayo itakaa miaka 100 ijayo. Tumejiridhisha, tumeuliza vitu vingi hapo. Mkandarasi anajiamini na mkataba unaonyesha hata baada ya kukamilika kwa mradi atakaa, reli itakaa chini yake kwa muda wa mwaka mzima. Unaona, inaonyesha anavyojiamini na quality yake. Lakini nadhani kama tunapaswa kukosoa, kwa sababu huu ni mradi wetu sote. Mradi ambao unagharimu zaidi ya trilioni 15, ni mradi mkubwa sana. Sasa ni mradi ambao wakati mwingine umebana matumizi ya serikali na vitu vingine vingi. Watanzania wote tunapaswa kusimama kwa pamoja, na kama ni kushauri, tushauri katika namna ambayo ni constructive, yani namna ya kujenga wala sio kupotosha. Maana nasikia jana yamepita maneno, watu wengine wanaponda kwamba mradi huu ungeweza kusubiri chuma cha Liganga na Mchuchuma ili uweze kutekelezwa. Lakini ukiangalia nadhani wanafahamu, mtu unajua anaweza kaamua kupotosha tu kwa makusudi, kwa maana kwamba uzalishaji wa chuma ni mchakato wa muda mrefu. Lakini pia chuma uweze kukichimba, ukizalisha vizuri, halafu uweze kukitengenezea vyuma hivi vya reli, ni mchakato mrefu ambao nao ungetuhitaji miaka mingine tena mbele mingi kitaalamu, ili tuweze kufikia hali hii ambayo leo hii tunaiona. Sasa kwa nini tusubiri kote huko? Kila mradi una gharama zake. Hakuna mradi ambao uweze kusema kama nataka kujenga nyumba basi kila kitu nitengeneze mwenyewe. Hapana. Huu mradi ukiangalia kuna vitu vingi ambavyo vinatoka hapa hapa ndani. Mataruma haya tumeshuhudia pale wanatengeneza wao wenyewe haya mataruma. Yanafatuliwa hapa Tanzania. Kuna kiwanda kikubwa ambacho baada ya mradi kinabaki kuwa mali ya Watanzania. Lakini pia nondo, simenti, haya yote makokoto tumeambiwa yote. Tumeambiwa mpaka viwanda ambavyo vina supply haya hizi kokoto. Lakini nilichopenda zaidi, masubcontractors kwenye mradi huu ni Watanzania wenyewe wanaochimba mashimo, wanaofukia mashimo kwenye shughuli hii ni Watanzania wenyewe. Kisha ambapo tunaamini sehemu kubwa ya fedha kwenye mradi huu inabaki hapa hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wote tuungane pamoja kuhakikisha tunasimama huu mradi kwa mtu yeyote ambaye aidha ni mpinzani wetu, lakini labda ambaye pia sio Mtanzania, inaweza isiwe rahisi sana kufurahia sana. Inaweza isiwe rahisi sana kufurahia kwa sababu binadamu kwa asili huwa tuna kinyongo. Ukiona mwenzako anapata unasema kwa nini? Sasa tusije tukaingia kwenye mitego ambayo sio lazima. Lakini pia sisi wanasiasa wakati mwingine tunatumia kila hali kujaribu kutafuta attention ya watu, watu wasikilize umeongea na nini, lakini ni muhimu kuwa makini kwenye ajenda hizi za kitaifa, tuwe cooperative, tutoe ushirikiano na wananchi kuwa makini. Rais mstaafu aliwahi kusema, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kwamba akili za kuambiwa changanya na za kwako.
Nashukuru nimepata fursa ya kutembelea mradi huu na kwenye maendeleo and kwenye Sustainable Development Goals, Sustainable Infrastructure au miundombinu endelevu ni moja ya lengo ambao ni lengo namba 9, na lengo namba 9 au development of infrastructure zinachochea uchumi wa vitu vingine, kwa maana ya biashara ndogo ndogo, kwa maana ya usafirishaji wa watu, bidhaa pamoja na vitu vingine, lakini pia biashara na uchumi wa vitu vingine. Kwa hiyo mradi kama huu kwa nchi kama yetu ambayo tunataka kwenda kwenye uchumi wa kati ni uchumi mzuri kwa sababu unachochea pia maendeleo ya watu na vitu vingine. Kwa mfano ajira, tunaona huu mradi utaenda kutoa ajira kwa Watanzania, lakini pia watu ambao wako pembezoni ya huu mradi watapata fursa ya kufanya biashara. Yes. Kwa hiyo it's a good project for the country kama ukiwa managed vizuri na ukaweza kukamilika kwa wakati.
Nadhani ni mradi mzuri utakaoenda kufufua uchumi wa Watanzania, sababu nadhani utasaidia sana usafiri, especially kwa sisi ambao tunatoka sehemu kama za Morogoro, Mikumi huko mazao yatasafirishwa, lakini pia naamini watu wataweza kusafiri kwa haraka zaidi. Kwa kweli tumekagua mradi, tunaona unaendelea vizuri na unatia matumaini sana.
Lakini kitu kikubwa pia ni kwamba tumeona jinsi ambavyo uwekezaji umefanyika, lakini pia jinsi ambavyo wakandarasi ambavyo wako faster, lakini pia wako committed. Tunaona jinsi ambavyo shughuli zinafanyika tofauti na wengine, ambapo unajua unaweza ukakaa sehemu ukasikia story tofauti, lakini ukija field unaweza ukaona kitu gani kinachofanyika. Mimi sikujua kama kuna vitu vikubwa kama hivi vinaendelea na watu wako serious na watu wanafanya kazi usiku na mchana. Kuna watu wanatoka saa 12 asubuhi mpaka jioni, wengine wanakuja jioni saa 12 mpaka kesho asubuhi. Yeah, nimependa hii commitment. Nadhani ni moja kati ya miradi ambayo itakuja kuwa positive sana kwa nchi yetu kama itasimamiwa ipasavyo.
Mheshimiwa, pengine tungepata kupata kauli yako kama Mtanzania kabisa kwamba sasa imefika wakati wa Tanzania kuungana kwa kitu kimoja kuweza kufanikisha mradi huu wa kitaifa.
Ya, kitu kikubwa nimeona uwekezaji mkubwa, nimeona jinsi ambavyo tunatumia, lakini wazo langu ambalo nilikuwa naliona, kuna vyuma tumeviona vimetumika sana, lakini kwa sisi kwa ambao tuko bungeni tumeona tangu tuko wadogo tunasikia vitu kama Liganga na Mchuchuma, viwanda kama hivyo serikali ingeweza kuvifanyia kazi na kuanza kufanya kazi, nadhani chuma ya Tanzania ingekuwa inatumika kuliko hiyo ambayo inatumika sasa hivi ni ya Japan. Ingeweza kusaidia sana kwa nchi yetu kuweza kuanza kuuza chuma chetu, lakini pia kuweza kupunguza gharama za uwekezaji kama huu, kwa sababu kama inavyosemekana kwamba mradi huu unasimamiwa na serikali yenyewe na pesa ni za Watanzania. Kwa hiyo kama tungekuwa na vitu kama kiwanda cha Liganga na Mchuchuma na sehemu zingine zingeweza kusaidia sana, kama ambavyo tumeona cement ambazo zimekuwa zikinunuliwa kutoka sehemu mbalimbali katika viwanda vya Tanzania. Simenti inatumika sana, chuma kinatumika sana. Kwa kama vitakuwa vinatumika vya Tanzania, maana yake ingeweza kusaidia sana uchumi wa Tanzania na kuweza kusaidia viwanda vyetu, kwa sababu serikali inajipambanua kwamba serikali ya viwanda. Kwa kama ingeweza kuboost kwa miradi kama hii kwa kutumia vitu vya nyumbani, ingeweza